Aso
Dewey on the mix.
Najivunia kuwa mama wa Afrika, tuitupe shuka mkakomesha kucha.
Mpenzi watazamaji, karibuni kwenye kipindi ASOV TV ambacho huwa tunakuleteeni mara kwa mara.
Najivunia kuwa mama wa Afrika, tuitupe shuka mkakomesha kucha.
Natumai mko tayari kabisa wa mama ASOV popote pale mlipo, ambao mnapatikana Londres, mnapatikana Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kwingine kote ambao kunapatikana wapenzi watazamaji wa ASOV TV.
Mwanamke ndiye nguzo.
Kunako kipindi cha leo tunawakaribisheni hapa mjini ambapo kwa Kifaransa wanasema mvile hapa Bujumbura, ambapo tutakuwa na mama Da Asha, anaitwa Da Asha ambaye aliweza kuamsha mradi wake ili kuweza kujiendeleza, kujikwamua kimaisha na vile vile anaye wadada ambao aliweza kuajiri ili kuweza kujikwamua kimaisha. Tunakukaribisha ambapo utakuwa nami Ashura Kasimu maarufu Dabijou. Karibuni sana ASOV TV. Pengine ulikuwa na hamu ya kuweza kumjua Dasha ni nani? Dasha ni huyu hapa ambaye tunaye. Habari yako Dasha?
Habari yangu mzuri, mimi si jambo, nataka kuwatolea salamu Waislamu wote wa ulimwengu. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakati.
Natumai wanasikia kabisa, wameweza kuitikia salamu yako. Unaweza ukawaeleza pengine ukawakaribisha wale ambao wanatazama ASOV TV wakiwa nje ya nchi, wakiwa Ulaya, pengine unaweza ukawasalimia.
Weneo sio kwa Waislamu natoa jambo, weneo kwa Kristo jambo sana. Sasa hiyo chenye nitaka kuwafahamisha, nataka niwasalimie watu wote katika hii nchi wa ulimwengu wa Mwenyezi Mungu.
Ndio. Na vile vile pengine unaweza ukatuonesha wale ambao uliweza kuwaajiri. Fanye kazi. Ndio.
Sasa kwa hiyo hii ndio saluni yangu ya Bujumbura. Nilikuwa napenda kuwafahamisha watu wote walioko nje, kama wone wako na shida kuja kutengeneza nywele, karibuni katika hii saluni ya Romantika Chez Asha Bujumbura. Karibuni, mkiniuliza tu kwenye jina, mkiuliza kwa salon ya Asha, salon de coiffure Chez Asha Romantika, watakuonyesha ni hapa. Karibuni wandugu wapenzi wasikilizaji wote, karibuni wateja wote, karibuni.
Ndio.
Karibu kwenye saluni yake.
Asante sana, asante sana. Mpenzi mtazamaji wa ASOV TV, pengine ulikuwa unapenda kuwaona wateja, wateja ni kama hawa, wateja ni kama hawa, na vile vile wafanyakazi ni kama hawa ambao unaona. Pengine Dasha, unaweza ukaeleza wale wapenzi wa ASOV TV, umeweza kuajiri watu wafanyakazi kama wangapi?
Hapa nina wafanyakazi wanafika kama 30.
Ndio.
Sasa nilikuwa naomba na kazi tofauti.
Na kazi tofauti. Kuna wenyewe wanasuka ni?
Kuna wenyewe wanasuka, kuna wenyewe wanatengeneza nywele, kuna wenyewe wanatengeneza kucha, kuna wenyewe wanafanya makiaje. Wote wote hapa wanajaa. Sasa kwa hiyo tulikuwa tunapendelea wateja wote wenyewe wanahitaji kila kitu hapa tunavyo, tuna vya kuchuuza, kuna vitu vya kuvaa kwenye shingoni, kuna vitu vya harusi tunatengeneza mama wa harusi.
Ndio.
Watu wote hapa tunawatengeneza kila kitu chenye unahitaji utakikuta hapa kwenye kitu chochote.
Yaani sikukuu yoyote, ikibidi harusi, ikibidi wale ambao wanapata shahada ama madiplome, yaani wote hapa unawapokea.
Hapa wote tunawapokea wamama wakitaka urembo tunawapokea, tuna mafuta mazuri tunauzisha kuwatengeneza ngozi, tuna vipodozi vizuri, kuna vichwa vya kichwani.
Ndio.
Tizama kama huyu mama huyu amekuja tu kujipima.
Yaani hiyo ni plant eh?
Hii ni perike.
Ni perike ndio.
Karibuni utizame, waoneshe wateja wengine waone.
Ndio, Yaani hapa mnajishughulisha na kazi tofauti, yaani ya kuuza vile vipodozi. Naona hapa kama inauzwa bei gani?
Hiyo tunauza 50,000 ya Burundi.
Na vile vile kwa yule ambaye anataka mapambo yaani kuweza kuweka mapambo kichwani anakuwa yupo tayari.
Hapa kila kitu hapa tunaeneza, unaona kama tunavyo, hakuna chenye tunakosa, kila kitu hapa kinaenea. Mtu yote akitaka wamtengeneze kichwa, akimtilia kwenye mapambo hapa, kila kitu kinaingia ndani kinaonekana. Sasa kwa hiyo tulikuwa tunapendelea watu wote wenye kutaka harusi hapa, au watu wote wenye kutaka kutia vitu vya kichwani, kama wamepata diplome wananunulia ni hapa.
Ndio.
Tunawatengeneza kila kitu kinanyoka, kinakuwa vizuri.
Ndio. Na Dasha, ikiwa hutojali una wafanyakazi wengi. Hivi kweli unaweza kuwamudu kuhusu pesa za kuwasaidia kimaisha, yaani kuwapokeza mshahara wao vizuri?
Jamani, kila mtu mwenye anatumika hapa mashallah, namshukuru Mwenyezi Mungu juu hakuna mwenye ashanijidogea kama mimi, siwagi nawapokeza wote, nawapokeza yote. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu sio nguvu zangu mimi, ni Mwenyezi Mungu akinipa riziki na riziki kile anayonipa ni bora mimi nikose, lakini mfanyakazi mpe pesa yake.
Wazo tunaweza, wanawake tunaweza, na ASOV tunaweza, kwa pamoja tunaweza. Oh, tunaweza. Tudai haki zetu, tudumishe umoja wetu, tuungane nguvu zetu. Oh, wanawake tusonge mbele, na ASOV twende mbele. Wanawake tusonge mbele, na ASOV twende mbele. Tusonge mbele, tusilale, tufunge mkanda, tusilale, mimi na wewe, tusilale, tujikomboe, tusilale, wakina mama. Oh, ah, ah. Ukeketaji, unyanyasaji hakuna, apate elimu mtoto wa kike soma. Ukeketaji, unyanyasaji hakuna, apate elimu mtoto wa kike soma. Mwanamke ni nguzo imara, tumbo lake limebarikiwa. Mwanamke ni nguzo imara, wazo lake huonyesha dira. Tunaweza wanawake, tunaweza na ASOV, tunaweza kwa pamoja, tunaweza. Oh, tunaweza. Tudai haki zetu, tudumishe umoja wetu, tuungane nguvu zetu. Oh, wanawake tusonge mbele.
ASOV TV bado tunazunguruka, bado tupo hapa hapa kwenye salon ya Daasha. Kama vile niliweza kufahamisha kuwa utakubali mwenyewe kuwa Daasha anafanya kazi na vile vile aliweza kuajiri wanawake kwa wanaume ili kuweza kujikwamua kimaisha. Vile vile tunaye dada hapa, atatutajia jina lake. Karibu sana.
Mimi naitwa kwa jina langu maarufu naitwa Tausi. Kwa jina langu maarufu naitwa Tausi, naishi Bwiza Kuwiti numero 33.
Na vipi usafiri wa kuweza kutoka Bwiza kuja kujielekeza hapa mjini kuja kufanya kazi?
Tunakuja lwa miguu polepole, tunafika hapa kazini.
Na pengine unaweza ukawaeleza wale watazamaji wa ASOV TV, una kiasi cha miaka mingapi sasa unajishughulisha?
Karibu kiasi kia miaka 6 hivyo, kazi yangu ya kusuka.
Yaani wewe upande wako unajishughulisha tu na kazi ya kusuka.
Kazi ya kusuka tu.
Vipi unaweza unasuka nywele za meshe peke yake ama vile vile kusuka nywele za kawaida?
Tunasuka nywele zote za kawaida, za meshe, vyote tu vyenye unataka. Tuko tayari kwa kukusuka.
Na pengine unaweza ukawazungumzia wale wapenzi wa ASOV TV kwa kumsuka mtu inakuchukua muda wa kiasi gani?
Ça dépend na mkono wa mtu, saa moja unaweza suka mtu hata masaa 3, masaa 4, selo tu na gisi unatumika.
Na pengine kuna visuko tofauti.
Kuna visuko tofauti, kenye unataka chote ukija tunakusuka. Maana hapa ukija hapa yani umefika. Na
Na vipi unaweza ukazungumzia kimaisha? Hii kazi inakusaidia nini?
hii kazi inasaidia vitu vingi sana. Watoto, maana tu ya mingi tunaishi mume na mke ila tunasaidizana. Maisha ya kuishi bila kutumika naona kama vile kwa hii miaka ya leo wapi.
Na mme aliridhia kuja kutumika hapa?
Ayo amerizia kabisa. Usubuhi natoka nimeacha nafanya kazi yangu, natengeneza watoto, nakuja na yeye anatoka naenda. Tunakutana jioni, jua najua naenda kuhangaika na yeye anaenda kuhangaika.
Na vipi unaweza kuwa na mfanyakazi nyumbani?
Nina mfanyakazi nyumbani mwenye anachunga watoto na mimi nakuja hapa kutafuta ndogo ya watoto.
Ndio. Na vile vile tunaye mwanadada anaitwa Dasifa, na yeye vile vile anafanya kazi hapa. Tunaye mwanadada ambaye anaitwa Sifa, naye vile vile anafanya kazi hapa hapa kwa Daasha. Hapa kama vile tuliweza kuwafahamisha, tuko hapa mjini Ambapo anafanyia kazi Daasha. Ataweza kutuzungumzia dada huyu kwanza. Dada, tayari ushajifungia pingu za maisha?
Ndiyo.
Yaani una mume sasa. Watoto wangapi?
Mmoja tu.
Mtoto mmoja. Na vipi mume aliweza kukukubalia kuweza kuja kufanya kazi hapa?
Ameona njo doo yangu ya kusuka na njo kazi najua hiyo.
Yaani mlianza kuchumbiana ikiwa unajishughulisha. Yaani akaona hamna njia, hakuna njia nyingine. Hakuna njia nyingine ya kuweza kufanya mkaridhiana. Au pengine vile vile wakati mlipoanza mapenzi uliweza kumwambia kuwa mimi ikiwa utapenda kuweza kuendelea na mimi, unapasha kuniruhusu kutumika. Hiyo haukumlazimisha hivyo?
Amenikutana ni masuka na njo kazi yenye tumeanza emu. Utanitoa mkazi yenye umenikuta emu.
Itakuwa ngumu.
Itakuwa ngumu. Amenivumilia hivyo hivyo mpaka tukafikia hatua kuoana.
Yaani mwanamama, ikiwa unaitazama TV ya Asov, umeona kuwa na mwanamama anapasha kujisimama, eko anapasha kujipa msimamo. Umesikia kuwa dada huyu anakuambia kuwa mume wake pindi alipokuwa wakingaiki wa chumba aliweza kumfahamisha kuwa yeye anafanya kazi. Ndipo alipomwambia kuwa anapashwa kumkubalia. Na vipi unaweza ukazungumzia kazi hii? Una miaka mingapi unaifanya?
Hii kazi yangu nina miaka mingi. Nina miaka kama 10 hivi niko nasuka.
Yaani ulianza uko na umri wapataje? Kwa sababu nakuona kuwa umri wako ni mdogo.
Nimeianza ningali na miaka 10 hivyo.
Ndio. Na pengine ulifunzwa na nani kazi?
Nimefunzwa na mamangu mkubwa, nimekuwa nikiona wanasuka na mimi najisogeza pole pole naenda najifunza mpaka na mimi nikafikia hatua kujua.
Na pengine kwa wale ambao wanatazama ASOV TV, unaweza ukawaeleza kazi hii inakusaidia nini kimaisha?
Inanisaidia wingi sana, ni kazi ya mikono, ni kazi ya kunisaidia sana. Siwezi nikalala njala, najua kusuka. Inanisaidia sana tena sana.
Ndio. Na wa mama Stockholm kokote pale walipo, natumai mmeweza kumuona Daasha. Na vile vile Daasha, unaweza ukazungumzia pengine wanaume uliweza kuajiri wangapi na wanawake ni wangapi?
Wanaume kama nikiwatizama hapa naona kama wanafika 18, alafu wanawake wanafika kama 16 au 17.
Ndio. Na pengine unaweza kuwa na wito kwa wakina mama wale ambao wanategemea tu kupewa na wanaume zao, waume zao. Una wito gani?
Mimi nilikuwa napendelea kuwaita wale wakina mama ambao wanategemea kupata hela, wanakaa chini wangoja paka baba atoke huko amechoka nini. Mwanamke anataka atoke chini ajishughulishe na maisha, kwa sababu maisha siku hizi sio maisha kukaa. Mkikuwa ni mkono mmoja unatafuta upeke, hamtafika kuchochote. Lakini mwanamke kwa unatoka chini unatafuta riski, bwana anatafuta riski na unatafuta huku, mnajikuta mmefika mbali, maendeleo yanakuwa makubwa sana zaidi.
Ndio. Tuzidi kutakia mafanikio mema Dasha.
Nashukuru sana, nashukuru sana tena, nashukuru na naomba Mwenyezi Mungu anijalie na wanawake wengine wale wasiokuwa na fikira za kuja kutafuta maisha watoke chini, wajifundishe kazi ya mikono.
Na
Ni kazi yenyewe tumepewa, Mwenyezi Mungu ametupa nguvu, tujitafutie, tusingoje paka mwanaume atupe. Hapana. Unaona sisi hatukusoma, lakini Mwenyezi Mungu akatupa nguvu, tukaja kujitafutia riski. Hata mtoto baba hata mgoja paka mtoto atoke kukazi auze mkate, lakini wewe mama kuwa anaza kwa kuna jisopa pekee unanunua, watoto wanakula, wala mwanaume anakutana tu umeshataa imeo umeshatia pale, anajisikia raha yeye mwenyewe, anaona kama ni mwanamke wa lazima.
ndio. Na pengine kunako kazi yako hii umesha maliza miaka mingapi, umeshadumu kwa miaka mingapi ukifanya kazi hii?
Nina miaka 27 katika hii kazi.
Unafanya kazi hii. Na pengine una umri wa kiasi gani? Ulianza una umri wa kiasi gani?
Nilianza hii kazi niko msomo la 5, nilikuwa nikichelewa kidogo kwenye shule, mwalimu akinifukuza. Mimi nasema tu lengo langu tu nikijua kuandika tu barua ya kumwandikia mtu tu, basi ingine Mwenyezi Mungu ndio atanipangia mbele. Basi nikawa nasoma, lakini akili yangu inataka tu nije nijifunze hii kazi.
Yeah.
Mpaka leo nimefikia hapa, nimezaa watoto 6 hivi, niko na wako wawili, niko na wajukuu 4. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Mpaka leo nimefikia hapa.
Watoto wangu wasoma, wanasoma masomo mazuri. Mimi mwenyewe sikupata gisi ya kusoma, wale wenyewe nasoma masomo mazuri. Alhamdulillah, wananisaidia mahesabu, wananisaidia kila kitu.
Na heshima ndani, pengine unaonaje kwa shughuli yako hii? Baba mtoto anakuelewa vizuri?
Kama kawaida tunaelewana vizuri na tuko bien na tunamshukuru Mungu sana kwenye tunafika, tulikuwa tutegemee kama tutapafika.
Ndio.
Haya.
Tuzidi kutakia mafanikio mema Dasha.
Haya, nashukuru sana tena sana, na mwe nawatakia mafanikio mazuri, kwamba Mwenyezi Mungu arahisishe kwa kila jambo, na mwe na roho nzuri kama ya kuweza kututembelea na kujua tuko tunatumika aje.
Ndio.
Na tunaomba kina mama wengine wenye wako chini, wenyewe wana mawazo ya kuja kujifundisha hii kazi, watoke chini, watoke wajifundishe kazi, waache kukaa chini kwa sababu maisha ya leo ni magumu. Nataka msaidizane, mke na mume, mtafutie pamoja.
Ndio. Asante sana. Unaweza ukaeleza wale wapenzi wa ASOV TV, pengine upande wako unazungumzia kwanza, unataja jina lako, unaitwa nani, na vile vile utaweza kueleza unaishi wapi.
Mimi naitwa Hawa, naishi Buterere, Quartier 4. Kazi yangu mimi ni ya kusuka, tena inanisaidia sana sana kabisa. Juu kuliko nishinde nyumbani, naona hii kazi yangu ya mikono wala sintoiacha zaidi ya matatizo.
Na unaona kuwa hii kazi ya mikono inafaa kwa mwanamama kweli?
Mi niko mwanamama tena niko na mme wangu ndani.
Na aliweza kukurizia kuja kufanya kazi?
Amenirizia bila matatizo wala bila shida yoyote.
Ndio. Kama vile tunaye Dajane Masimango, Dajane alipendelea aweze kuulizia hili swali upande wako. Anazungumzia kuwa upande wako kutokana na kazi hii ya mikono ambayo umesema wewe unaelewa tu kusuka. Unaweza ukawaeleza wale wapenzi wa ASOV TV ukawafahamisha kuwa hii kazi inakusaidia nini kimaisha? Pengine unaweza kusema inamudu mahitaji ya ndani ama vile vile kitu gani ambacho inakusaidia?
Sana sana inanisaidia kivyangu mimi pia na ya ndani, matatizo yakiwa nayamaliza katika hii kazi yangu ya mikono.
Kama mavazi vile, huduma za ndani.
Vyote tu mavazi, kuumwa, matatizo yoyote yale, familia, kila kitu tu.
Na mnaona wakina mama Bujumbura mmeshakuwa macho kabisa. Oh, unaona upande wako kama vile mme amekuja amesema mimi kama unataka tuendelee kuishi pamoja, kwa hivi sasa nasema kazi basi. Upande wako utalichukuliaje?
Mimi kwa ngambo yangu mimi sintamwambia par force, bali nitambembeleza, yani nimtake razi juu na iona ile faida ya mikono yangu.
Na vile vile pengine na yeye faida hiyo anaiona.
Faida naiona juu nikizipata napasha nimuoneshe, na matatizo yakiwa ni hivi ni hivi ni hivi, njo maana napasha nimulilie kwa taratibu juu aniendeleleshe niendeleshe na kazi yangu ya mikono.
Na vile vile ukitazama kazi yako hii ambayo unayoifanya, unaikaa hapa kwa muda wa kiasi gani ikiwa unafanya kazi?
Hapa nina karibu hata miaka 4 niko hapa kwa Asha ninatumika kazi yangu ya mikono.
Miaka 4 sasa. Na vile vile unaweza kumudu mahitaji ya nyumbani, kama vile kuna kazi nyingi tu zinahitajika nyumbani, unaweza kuzifanya, na vile vile ukija hapa na kuwahi kazini, usije kama vile mtu unajiepusha kugombana na pengine na mama mfanyakazi wako, mama ambaye unamfanyia kazi.
Najitahidi kabisa kazi za nyumbani na kazi ya mwenye kazi yake nisimkorofishi, na tunaishi naye vizuri kama kawaida tu.
Tukizidi kuwatakia mafanikio mema kimaisha.
Amina.
Na vile vile pengine kwa kumalizia unaweza ukaeleza wale ambao wanatazama ASOV TV, kwa wale ambao wanafikiria kuwa mwanamama ni wa kazi tu za nyumbani, yani kuosha vyombo, kufua na kazi zingine tu za nyumbani, upande wao wanaona kuwa kuenda kujielekeza kufanya kazi naona kuwa ni kitu kigumu. Pengine unaweza kuwa na ushauri kama mwanamama.
Ushauri naweza nikawapa wajifunze tu, wala wasogelee wale wenye wanajua zile kazi za mikono, pia na wenyewe wafanye zile kazi kuliko kuzurura mbarabara.
Na kazi yako hii ulifunzwa na nani?
Nimejifunza mwenyewe kiakili yangu tu, nikiona mtu anasuka na mimi ninatizama basi tu.
Tuzidi kuwatakia mafanikio mema.
Amina.
Na ASOV twende mbele, wanawake tusonge mbele, na ASOV twende mbele, tusonge mbele, tusilale, tufunge mkanda, tusilale, mimi na wewe.
Tusonge mbele, mimi na wewe tujikomboe, tufike mbali, tuheshimiwe na Asovu tusimame. Oh, ah.
Ataweza kutuzungumzia pengine kunako kazi yake hii. Pengine ana familia, ataweza kuzungumzia kazi yake hii inamfaa kweli au inamtosheleza mahitaji ya ndani ama vipi? Karibu sana, unaweza kueleza wale wapenzi wa ASOV TV, una familia?
Ndio.
Na pengine una mke, watoto?
Na mke na watoto watatu.
Ndio, watoto wangapi? Na hii kazi inamudu kabisa.
Ndio.
Na vipi pengine umepanga au unaishi kwako?
Nimepanga.
Ndio. Na kazi unaweza kuwaeleza wale ambao wanatazama ASOV TV, ulianza lini?
Ewa, nimekuwa na miaka 11.
Unafanya hii kazi?
Ndio.
Hamna nyingine kazi ambayo unaifanya zaidi ya hii?
Ni hii tu.
Ndio. Na pengine kusema uweze kujua kutengeneza nywele za wanawake ama vile vile zingine kazi ambazo unazozifanya hapa kwenye saluni, ulifunzwa na nani au ilikuwaje?
Ewa, nimefunzwa na mkubwa wangu.
Ndio. Na vile vile Dajane na Damami walikuwa wanaulizia, ambao ni wapenzi wa ASOV TV, walikuwa wanapenda kujua kwa wale ambao pengine wanaona kuwa kazi za wakina mama hazifai, ama vile vile kuna wale ambao huwa wanapenda kuwanyanyasa wanawake. Upande wako, ili pengine unaweza kuwa na mchango fulani ambao unaweza kuelezea wale ambao wanatazama ASOV TV.
Ndeza waambia wasizarau kazi, waje tuwafunze, wataona maendeleo ya kazi na watafanyikiwa. Juu ni kazi nzuri sana.
Hii ni kazi nzuri na inalipa kabisa.
Kabisa. Tuko na hela kweli. Tunajikaza kila kitu, watoto wanasoma, tunalipa nyumba, wengine wanauza magari, wanajenga manyumba.
Kutokana na hii kazi.
Hii.
Na pengine unaweza kuwa na mchango fulani kwa wale ambao huwa wananyanyasa wanawake. Unakutana na mkamata mwanamke vibaya, anataka kumnyanyasa, kumpiga, kumkosesha amani. Upande wako uko miongoni mwa wakina baba ambao wanafanya hivyo?
Hapana, mimi ni baba mzuri, napenda familia yangu, mke wangu, napenda maendeleo kabisa familia.
Ndio.
Tunafanya hii kazi ni ya wanamke, lakini tunakamata kikazi. Hapana kama unaifanya unaanza kupenda wanawake wengi, hapana. Wewe fanya kazi kama ingine kazi. Utaona matokeo.
Na haijatokea hata siku moja uko unatengeneza, pengine unamtengeneza mwanamama inafikia kuvutiwa na huyo mama?
Ndio ni wengi, lakini inafata roho, unafata kazi, usifate. Unaweza kitamani lakini unatoka, unaviheva, wewe unafanya kazi. Juu kama unavifanya mingi hautafanya kazi tena.
Ndio. Na pengine kwa changamoto pengine ambazo umeshakutana nazo kutokana na kazi yako hii, haijafikia wakati marafiki wanasema kuwa hii kazi haikufai?
Ni wengi sana. Kwa sababu wajue siri yayo.
Ndio.
Lakini wakaona wanaenda wanakubali kama ni kazi nzuri, wengi wanatamani tuwafunze, wanashindwa wengine. Ndio hivyo.
Na haujawahi kumfundisha mtu hata mmoja ambaye yeye pengine kuna yule ambaye aisha kuja kuweza kukuomba uweze kumfundisha kazi?
Nishafundisha wengi na wengi wameshaenda mainchi mbalimbali, Masauza, Ulaya, wa Tanzania. Ni wengi sana.
Na uliweza kufundisha kama wangapi ikiwa unakumbuka?
Siwezi kumbuka, ni wengi.
Na upande mwingine unaweza ukakumbushia wewe ulifundishwa hii kazi na nani?
Bwana, nimefundishwa na mkubwa wangu, lakini mkubwa wangu lakini yeye amebaki Kongo, iko Goma.
Na yeye bado anafanya hii kazi?
Anafanya hii kazi.
Tunazidi kuwatakia mafanikio mema.
Ndio.
Asante. Uko naanza. Ndio.
Hii kazi yetu inatuendesha mbele sana. Tunataka na wengine wote, wakina mama wote ambao wanahitaji tuwafundishe kazi ili na wenyewe wajiendeleze kimaisha. Wanaweza wakatusogelea, wakaja tukawaonesha gisi tunasuka, gisi wanaweza wakafanya hivi ili mradi waendelee kimaisha.
Na wenyewe hawataki watafute kazi zingine za kuweza kujishughulisha, wapate kuishi kama wengine, wasikaliwe wanamtegemea mwanaume, sio vizuri. Mwanaume anastahili na yeye asaidizwe. Njo.
Kuna wale watu ambao huwa wanajifikiria kuwa mwanamke akianza kujishughulisha, anapofanya kazi ndio inakuwa sababu ya kuweza kumdharau mwanaume. Upande wako hili unalizungumziaje?
Siwezi nikamdharau mume wangu kwa sababu mume wangu nampenda sana na yeye ananipenda, kwa sababu na yeye ananiheshimu na mimi napasha tu kumheshimu, na ndio maana yeye anatafuta analeta na mimi natafuta naleta, ili maisha yetu yasonge mbele na watoto wetu wakue kwa maadili mazuri.
Asante sana.
Haya.
Naam, wapenzi watazamaji wa ASOV TV, natumai mmeweza kuyasikiliza mengi namna kwa wale wanawake pengine walikuwa wakipuuzia, naona kuwa mwanamke hafai ama mwanamke vile vile hawezi kuwa na faida kwenye jamii, ama vile vile mwanamke anaona kuwa ni wa nyumbani tu peke yake. Na natumai mmeweza kujionea mwenyewe namna wakina mama waliweza kuzungumzia namna wanavyojikwamua kimaisha, wanavyoendesha maisha yao vizuri kutokana na kazi yao hii. Na hii itakupa motisha kwa yule ambaye alikuwa hafikiri kuwa mwanamke anaweza. Umeweza kumsikia Dasha mwenyewe akizungumzia kuwa hajakuwa na masomo mengi, hakuweza kuipata elimu ya kutosha, lakini mikono yake inamsaidia kwa kufanya kazi tofauti na vile vile na kuweza kuajiri wanawake kwa wanaume. Tuzitoe shukrani za dhati kwa wote ambao mlikuwa mkisikiliza, mkitazama ASOV TV, vile vile wa mama Stockholm popote pale walipo, tunawapa big up kwa sana. Natumai kipindi hiki mliweza kukifuatilia kwa karibu, na vile vile natumai Mama Jane Masimango ulikuwa ukitegea ukitazama vizuri kipindi hiki, vile vile Damami tunakupa salute kwa kuweza kutuagizia swali. Tusitoe shukrani kwa wote tukiwaaga kwa mara nyingine tena. Ulikuwa nami Ashura Kasim, jina maarufu Dabiju. Bye bye. Ya swali. Tusitoe shukrani kwa wote tukiwaaga kwa mara nyingine tena. Ulikuwa